Msanii wa muziki kutokea nchini Nigeria, Davido, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amewathibitisha mashabiki zake kuwa anakuja na pikipiki zake za umeme. Alishare video hii na kisha kusindikiza caption isemayo: "Maono ni jambo la kiroho. Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nikitamka 230 BG, lakini haikuwa tu kuhusu mafanikio. Ilikuwa ni juu ya kusudi. Leo ninabadilisha maono hayo kwa kitu kikubwa zaidi: utajiri wa kizazi na umiliki kupitia bidhaa yangu ya pikipiki za umeme kwa kushirikiana na kampuni ya Spiral. Hatujengi tu bidhaa, tunaanzisha harakati. Soko la pikipiki barani Afrika si tu njia ya usafiri, ni uti wa mgongo kwa uchumi wetu. Zaidi ya pikipiki milioni 27 zinaendesha ndoto na juhudi za watu wetu, huku asilimia 80 ya waendesha pikipiki wakitegemea kazi hiyo kwa riziki zao. Waendesha bodaboda hao ambao wamekuwa wakiniunga mkono tangu mwanzo wa safari yangu, sasa wapo katikati ya maono haya. Walieneza muziki wangu, jina langu na hadithi yangu kila kona ya Nigeria na Afrika. Sasa ni wakati wa kurudisha fadhila. Hii si tu biashara, ni suluhisho lililoundwa Afrika kwa ajili ya Waafrika. Vyanzo vyetu vya mapato vinaweza kumilikiwa na lebo za kigeni, lakini hivi ndivyo ambavyo tunaubadilisha mchezo. Hivi ndivyo tunavyobadilisha ushawishi kwa umiliki wa haki na mwonekano kwa fursa halisi. Kupitia suluhisho la kifedha kwa waendesha bodaboda kote Nigeria na Afrika, tunawawezesha watu wachapakazi waliokuwa uti wa mgongo wa uchumi wetu. Hii ni suala la urithi, ni kuvunja vizuizi na kuonyesha kile kinachowezekana wakati maono, kusudi na jamii vinapoungana. Niliposema tunainuka kwa kuinua wengine, haikuwa kauli mbiu tu, ilikuwa ramani ya mafanikio. Ushirikiano huu ni ushahidi kwamba tunapounda kwa ajili ya watu wetu, kwa watu wetu, tunajenga kitu chenye thamani ya kudumu. Na tusisahau, hizi ni pikipiki kali sana. Salamu kubwa kwa Tycoon na timu ya Spiral kwa muundo wa kipekee. Nina hamu kubwa sana pale ambapo tutazizindua bidhaa hizi. Bila shaka nimehakikisha watu wangu wamo ndani. Hii si makubaliano tu, ni tamko la msimamo, ni umiliki, uwezeshaji na urithi unaoendelea. Afrika haiwafuatilii watu wengine ama utegemezi wowote. Tunafafanua upya maana ya kuongoza. Mustakabali hautusubiri, tunauendesha moja kwa moja kuelekea kwetu. Hiki ndicho ambacho alikishare Davido kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, na hajaachia picha rasmi kuonyesha muundo mzuri namna ambavyo pikipiki hizi zitaonekana, lakini tufahamu hizi zitakuwa ni pikipiki kwa ajili ya masuala ya kibiashara, hasa kama ambavyo tumekwisha kuzoea bodaboda zingine, lakini utofauti tu ni kuwa hizi ni pikipiki za umeme. Kwenye posti ya msanii Davido ameweka wazi ya kuwa pikipiki hizi zitapatikana kwenye mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Nigeria, Togo, Benin, Kenya, Rwanda, Uganda, Tanzania na Ghana. So kwa Afrika Mashariki, Kenya, Rwanda, Uganda na Tanzania zimetazamiwa moja kwa moja, na huu ni uwekezaji mkubwa sana wa msanii Davido kama star muziki ambaye tumemfahamu huko kwa muda mrefu sana, hasa kiu yake kumbeba, kumpatia thamani, kupata utajiri na mafanikio makubwa, enao ameamua kuwekeza nje ya muziki. Hii hapa ni SnS Management.